I don't even understand the kind of trauma that you fight. I know you sleep every single day. Unaamka katikati ya usiku na nightmares. Najua ndoto mbaya. Najua kuna watu kwa maisha yako umeshindwa kuwasamea. I know umeshindwa kusamea baba yako, umeshindwa kusamea mama yako, umeshindwa kusamea your ex-wife, your ex-girlfriend. I know umeshindwa kusamea ule mwalimu wa high school na primary mwenye alikwambia you'll never amount to anything, una feel kama alikoroga. Najua uko na hasira kwa ule mjomba wako alikutesa, ule shangazi yako alikutesa. I know you're angry at your stepmother. I know you're angry. I know you're angry at your boss, mkubwa wako ama tajiri wako ambaye alikufuta kazi na hakuna makosa ulifanya. I know you're angry at your former boss. I know you're angry at your former landlord who could not understand that mshahara wako umechelewa ama ile pesa ulikuwa unangoja haikuji. I know you're carrying anger. I know you're carrying anger kwa ule mtu alikutusi kwa sababu hauna pesa because you're suffering. I know you're carrying that anger. I know you're carrying that anger. I know you're listening to me. Kuna flashback unachapa kwa kichwa. Naona sasa hivi unakumbuka huyo mwalimu wa high school. Naona ukimkumbuka. Naona ukikumbuka huyo stepmother yako, ule mama ambaye baba yako alioa baba baada ya mama yako kukufa. Najua unakumbuka ule mjomba yako. I remember when I was in class 4, nikiwa kidato cha 4, nilikuwa naishi na mjomba wangu fulani ambaye aliaga dunia. Mungu ailaze mahali pema roho yake. Na tulikuwa naishi huko Malava. Na nakumbuka wakati huo nililazimishwa kufanya kazi, wale ambao mnajua upande wa Western. Nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga manyani, nyani na mababun zisikule mahindi, njugu na maharagwe ndani ya Malava Forest. Jumatatu naenda shule, Jumanne naenda forest, Jumatano naenda shule, Alhamisi naenda forest, Ijumaa naenda shule, Jumamosi ninashinda forest the whole day. And the rule was nisijaribu kutoka kwenye msitu huo wa Malava Forest kama jua halijatoa. And I remember very well. Na nakumbuka kwamba nikitembea footing, mguu tupu, bila viatu, bila chochote, kutoka pale karibu kulikuwa na petrol station ilikuwa inaitwa Caltex. Siku hizi nafikiri ni Total. Natembea mpaka pale Malava Primary kwa sababu nilikuwa Malava Primary opposite Malava Boys. Wale ambao mnajua maeneo mnajua kile ambacho naongea. And I would walk on foot. Begi yangu ya karatasi ilikuwa ya Marlboro, ile iko na calendar. Na upande huu mwingine iko na jamaa fulani yako kwa farasi. Na nimevaa short. Siwezi hata afford boxer ama suruali ya ndani. Kwa hivyo ni kwa hivyo kichapa na mwalimu unachapa kiboko inaingia mpaka inatokea na mbele. And I remember mpaka ilikuwa shangazi yangu akipika chakula ambayo iko na nyama. Huyu jamaa ilikuwa akiona kuna nyama pale, anafanya hiyo nyama dissection. Ananiwachia mboga huko kama ni cabbage ama ni sukuma. Alafu upande mwingine ni nyama, alafu anachukua hiyo nyama. Na mimi mpaka leo nimechukia cabbage kwa sababu hiyo mjomba wangu. I don't eat cabbage, I hate cabbage. Hata mke wangu anajua I don't eat cabbage because whenever I eat cabbage I remember that cabbage was used to traumatize me. And I'm telling you, Chamber, I'm telling you, Chamber, for many years, hey, mara machozi imenitoka. And I remember for many years, kuna wakati mpaka nilitoroka, hata wazazi wangu wajuangi. Kuna wakati nilitoroka mpaka nikakuwa street child pale Kakamega, pale mama watoto supermarket, kwa sababu hiyo wakati hakuwa na simu, ilikuwa ni simu za Telcom, na sikuwa na pesa hata kupigia baba yangu Nairobi, sababu baba yangu alikuwa anasoma. Na huyo jamaa alikuwa ananipiga, alikuwa anakuja usiku amelewa ananigonga. And I know how for so many years Hata wakati nilitoka huko, kwa sababu when I got to class 6, mjomba wangu alinichukua nikakuja Kakamega, nikaanza kwenda pale Nabongo Primary. And I know for many years, guys, I struggled to forgive that man. Umsa alikuja usiku ananipiga kwa sababu nilikuwa nalala chini sitting room. Anaingia, ananigonga, ananiuliza wewe ni bibi yangu kunifungulia mlango. Ananigonga nisha na huko. And it pained me. And for years, miaka baada ya miaka baada ya miaka, wanachemba, niligrow na uchungu. Niligrow na uchungu sana juu ya huyo msee. Until one day I realized that the only way I'll move on in life and be at peace is the day I'll forgive that guy. Sasa hii tunavyoongea, huyo mtoto anaishi kwa nyumba yangu. Mimi ndo namlea. Mtoto huyo mjomba wangu na huyo shangazi yangu. Na shangazi yangu alikuwa my dad's small sister. And I've taken care of that girl from when she was in class 8. Sasa yeye ako semester yake ya mwisho pale UoN University. Na nimechunga mtoto from all that time. But I realized for me to move on, I have or I had to forgive this guy. You can never compete in being evil with the person who is evil towards you. You have to always adhere, aspire to be better than ule msee alikukosea. Men, you are not moving because you have stuck your memories in the past. You have stuck in the past. You can't move on. Bado una hasira. You need to now start forgiving people. I'm going to say it's painful. Sijai, mpaka nimetoa machozi on air. Woi, Jesus. It's painful. But you need to move on. It's not easy, si rahisi. Usitembee around. You're not, wewe si taxi. Unaenda ukibeba watu, wewe si Mbukinya, wewe si Msamaria mwema. Wewe si Western Coach, wewe si Mashpoa, unaenda ukibeba watu ndani ya roho. You need to start, inabidi uanze kushukisha watu kwa maisha yako. Shukisha watu kwa maisha yako. You need to offload some people for you to move on and have peace. Mimi sijui kama mnanisikianga hapa ndani ya chema ama mnanisikia tu. Mmenisikia? Najua unanisikiza na unasema Ofweneke ni hard, but you need to. I am sorry, but you need to. I'm sorry, but you have to. You have to offload some people. Hii basi yako ya maisha, hii matatu yako ya maisha, kuna watu itabidi ushukishe. Washukishe ndio uendelee. Find your peace. Find your peace. Forgive your stepmother. Forgive your uncle. Forgive your auntie. Forgive your mother who left. Forgive your father who left. Wasamee. Samee baba yako ambaye alienda, mwenye hata uelewi kwa nini alienda, mpaka leo hujui kwa nini alienda. Msamee. Mara nyingi umekaa na watoto wengine unasema, guy, I wish my father was here. Msamee. Samea mama yako. Haujui kwa nini alienda, samea mama yako. Forgive her. Samea huyo mjomba yako. Samea huyo ex-girlfriend yako, msamee. Let her go. It is time for you to break off from that pain and that anger for you to access your next life. Wasamee. Sawa? Mmenisikia? Wasamee. Wasamee. Mimi nilimsamea Jared, mimi nilisamea Mr. Karithi. Mimi nilisamea Mr. Karithi. Mwea Boys aliniambia comedy yangu haitawahi nipeleka mahali. But who is God? Who is God? Oh, zile SMS zinaingia 0719 739 487.
Talk to me. Talk to me. Hii ni Radio 47, hapa nipo nite the Eagle himself Dr. Ofweneke jina langu. My fellow men, it is time to forgive. It is time to forgive. Wachana na hawa watu. Access.